Kinachoendelea, wanaelewa tunakusanya nini, wanaelewa tunatumia nini, wanaelewa tuna shilingi ngapi, wanaelewa kila kitu. Ukitaka kuwaongoza Watanzania wa sasa, waongoze katika ukweli, usiwaongoze katika magumashi, waongoze katika ukweli. Ukiwaongoza katika ukweli, utajua kabisa kwamba wewe unaongoza kitu gani. Tusifikirie hawa ndo wa Nyerere, tusifikirie hawa Tanzania wa Mwinyi. Watanzania sasa hivi wana akili, akili zimefunguka, wanajua mbona tunafanywa hivi, tunafanywa hivi, tunafanywa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa viongozi, waongoze katika ukweli. Sijui umeelewa Bato? Wasimame katika ukweli. Wanavyolalamikia Watanzania vitekelezwe, vinginevyo ndo utaona yale yanatokea sasa.
Umeona kilichotokea jana kinakupa taswira gani kwa kipindi cha uchaguzi? Sababu tumeona kuna watu wanahimiza sijui kuandamana tarehe 29, wakina Polepole, wakina Mange Kimambi, tumeona hivyo. Kuna wengi wakakwambia kwamba huu labda ndio mwanzo wako mazoezini kwa ajili ya kuelekea kwa. Unaona hii ikiendelea na vitu vya namna hii inaweza kuleta shida katika tarehe ya uchaguzi.
Yani kila kitu huwa bwana Bato kinaanza awali. Na awali yake inaanza kama hivyo kidogo kidogo unavyoona. Bandu bandu humaliza gogo. Hivyo hivyo unaona watu wanaambizana, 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 mwisho linapatikana kundi kubwa. Athari yake inakuwa kubwa sana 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 sana. Tena sana sana inakuwa kubwa sana athari yake. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kutekeleza kile ambacho wananchi wanachokihitaji. Sasa hasira zikizidi zile, mtu anaweza kuamua kufanya lolote. Na ndio maana kila siku Bato mimi nasema amani haipatikani kwa kupiga. Amani haipatikani kwa mtutu wa bunduki. Amani inapatikana kwa maelewano, masikilizano, makubaliano na watu kufanyiwa vile ambavyo vya umuhimu wavipate. Ndiyo amani inapatikana hivyo. Bato, mimi nikiwa nataka haki yangu, alafu wewe ukaninyima ile haki, ukanitishia bunduki, hunitengenezei amani. Unatengeneza kitu hapa katika nafsi ambacho kinanguruma kidogo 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 kidogo, kikija kupasuka sasa ndo mtu anaamua kufanya chochote anachokihitaji.
Unaona jana watu waogope, wakwambia tu wewe.
Umeona? Umeona sasa? Kwa nini sasa? Vile vitu vishajengeka sana katika nafsi sana. Sasa imefika mara mtu anajitoa, bwana liwalo na liwe, lakini siwezi kukubali kuonewa. Mtu anasema hivyo. Sasa haya tunaweza kuyamaliza vipi bwana Bato? Tunayamaliza kwa viongozi kuwasikiliza nini wanachohitaji wananchi wao. Kwa mfano jana yalitokea yale, baada ya kutokea